Jambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Ijumaa, ikiwa ni siku moja tu. Kwanza ni masaa ya kuhesabu, ni saa za kuhesabu kabla ya Valentine's Day hapo kesho. Kama kawaida, tuko hapa na walimu wetu wa Kiswahili Nusberi Bakari na Munene Nyaga. Kuna hiyo nambari tunayokupa kwenye runinga yako, piga simu, sema nataka kushiriki Nipe Nikupe, na tutakupatia fursa hiyo. Na Bakari leo kwenye shairi wasemaje?
Msipendane siku moja, pendaneni kila siku, watu wanasema wenyewe.
Asante sana mtazamaji, kuna mengi tuliyokuandalia. Kwanza tupate yaliyomo.
They speed up the process. Kama ni policy ya kupitisha sheria ifanywe haraka.
Mwalimu ataabika miezi 3 bila matibabu ya saratani nchini India akisubiri SHA imsimamie.
Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM and he can still remain as the deputy president of Kenya.
Viongozi wa UDA Mlima Kenya waghadhabishwa na kauli ya ODM kutaka kiti cha naibu wa rais kwenye uchaguzi wa mwaka ujao.
Mawakili ndio wanapaswa kuwa wakitetea haki za watu ambao wanafanyiwa sexual harassment, lakini sisi ndio victims.
Mawakili na wanagenzi waandamana kudai haki wakilalamikia kukithiri kwa dhulma za ngono kutoka kwa mawakili waandamizi. Na kwenye longalonga hii leo tunauliza, tofauti ya ami na mjomba ni gani?
Wote ni uncles.
Ami tuseme ni aunt.
Mjomba ni jinsia ya kiume na ami ni ile jinsia ya kike.
Ami ni shangazi, kama shangazi wa kike na mjomba ni wa kiume.
Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yulanzale. Mtazamaji, tunaanza na sekta ya afya ambapo ahadi za afya bora kwa wote chini ya bima ya SHA zimegeuka msumari wa moto kwenye vidonda vya wagonjwa wanaotafuta matibabu ya kitaalam ughaibuni. Ndio hali inayomkabili mwalimu mmoja ambaye amejipata kwenye njia panda katika hospitali moja nchini India ambapo amekuwa akisubiri matibabu kwa miezi 3. Brenda Wanga na uketu wa taarifa hiyo.
Kwenye shoroba za hospitali nchini India, mwalimu huyu anapigania uhai. Ugonjwa wa saratani ya damu umemlemea, akisalia tu na matumaini kuwa atapata afueni. Ila sasa amesalia kulia akisubiri upandikizaji wa uboho utakaomgharimu shilingi milioni 5. Familia yake tayari imetumia pesa sawia kwa matibabu na usafiri, wakiamini kuwa baada ya bima kwa walimu kuhamishwa kutoka Minet, SHA ingewafuta machozi.
Sasa hiyo pesa ilitumika ambayo tulipewa mpaka ikaisha kabla hajatibiwa.
Barua kadhaa walizozituma kwa TSC na SHA hazijajibiwa.
Wanatuambia bado wanafanya ile registration ama identification ya mahospitali ambayo iko India.
Afisa mkuu wa SHA Daktari Mercy Mwangangi alieleza bunge kuwa mfumo wa SHA umekwama na sharti za buni kutolewa upya ili kujumuisha hospitali zilizoko nje ya nchi.
In the process of opening those submissions from the hospitals and extending contracts. This process should be concluded by the end of this month, February.
Hospitali za India na Uturuki sasa zikitaka kulipwa kabla ya huduma kutokana na madeni.
They speed up the process. Kama ni policy ya kupitisha sheria ifanywe haraka ili SHA ifanye kazi, kwa sababu watu wengi mbali na madam, kuna watu wengine wanahangaika.
Mwalimu huyu sasa anategemea dawa za kupunguza uchungu akisubiri SHA imuokoe. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Maafisa wa DCI sasa wanadurusu faili za walimu wakuu na maafisa wa elimu wa kaunti wanaohusishwa na sakata ya shule bandia za kusajili wanafunzi hewa ili kupora fedha za umma. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amesema kuwa wahusika watafunguliwa mashtaka. Hayo yanajiri huku baraza la mtihani likitangaza tarehe za usajili wa wanafunzi watakaofanya mitihani ya kitaifa mwaka huu. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Thank you.
Macho yote yakilenga walimu wakuu na maafisa wa elimu wa kaunti wanaohusishwa na sakata ya wanafunzi bandia na shule hewa. Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amesema mchakato wa kuwataja na kuwafungulia mashtaka utaanza mara moja.
We've handed over that report to DCI and to TSC. They will now determine on how they are going to handle the rest of those teachers.
Wizara ya Elimu ikisisitiza kuwa waliotajwa watawajibishwa kwa kuitapeli serikali, hususan maafisa wa elimu wa kaunti walioficha shule hewa na ukora wa baadhi ya walimu wakuu, hivyo kuchangia uporaji wa pesa za umma.
Further investigation is going to be done by DCI to establish actually the culpability of all who have been mentioned in the report. We have all the data.
Haya ni huku baraza la mitihani nchini KNEC likitangaza rasmi ratiba ya usajili wa watahiniwa wa mitihani mitatu ya kitaifa mwaka huu kuanzia Februari hadi Machi.
The registration period for KJSEA will run from the 2nd of March to the 31st of March 2026, while the registration period for KCSE will run from the 16th of February to the 31st of March 2026.
KNEC imesema kuwa kwa mara ya kwanza wazazi watapewa nafasi ya kuhakikisha data za wana wao kidigitali baada ya usajili huo ili kuondoa makosa ya kusajili watahiniwa kwa jinsia tofauti na kuepuka sakata za udanganyifu za walimu ambao hawasajili wanafunzi.
We will have an opportunity in the month of April for parents to confirm, one, whether their children have been registered.
KNEC pia imetangaza kuanzisha mfumo mpya utakaowaruhusu Wakenya kuthibitisha vyeti vyao vya mitihani ya kitaifa vilivyotolewa kuanzia mwaka 2023 na kubaini ikiwa ni halali au ghushi. Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Baadhi ya mawakili na wanagenzi wa sheria waliandamana jijini Nairobi kulalamikia visa vya dhuluma za ngono. Mawakili hao waliotatiza usafiri kwenye barabara ya Gitanga wanasema kuwa licha ya kuwasilisha malalamishi, hatua dhidi ya mawakili wanaodaiwa kuhusika hazijachukuliwa. LSK imethibitisha kupokea malalamishi na kupendekeza kesi hizo kuchunguzwa na DCI. Gatete Njoroge anaarifu.
Shughuli za usafiri katika barabara ya Gitanga zilitatizika. Mawakili na wanagenzi wa sheria wakiandamana kudai haki, wakilalamikia dhulma za kingono. Wanadai visa hivi vimeendelea bila ya kushughulikiwa, swala linalotia doa taaluma hiyo.
Mawakili ndio wanapaswa kuwa wakitetea haki za watu ambao wanafanyiwa sexual harassment, lakini sisi ndio victims. Kwa hivyo tunajiuliza kwamba LSK iko wapi?
The manner in which my complaint was handled was irregular. This is not a small issue. This is not something to be neglected.
Mawakili hawa wakisisitiza hawatasalia kimya na kuahidi kutafuta haki mahakamani.
After school we are coming to join this profession. We are asking one question: in whose hands? In whose hands?
We march so that future advocates will not have to trade their bodies, their dignity for opportunities. We march so that reporting harassment will not feel like me professional suicide.
LSK imethibitisha kupokea malalamishi na kusema ni jukumu la kamati ya kushughulikia malalamishi kuchunguza na kuchukua hatua.
The report by the tribunal is that the chairperson recommended that this matter be undertaken investigation by the investigating authorities in Kenya, which are the Directorate of Criminal Investigations.
Taarifa kutoka kwa rais wa LSK Faith Odhiambo mapema wiki hii iliashiria ushirikiano na mashirika mengine kuwasaidia waathiriwa kupata haki. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki limewaonya wanasiasa dhidi ya kufanya kampeni za mapema ambazo wanasema zimesheheni semi zinazotishia umoja na uwiano wa kitaifa. Katika taarifa, maaskofu hao walilalamikia ongezeko la visa vya machafuko na waumini kushambuliwa kanisani na kutaka wahusika wa ghasia zilizoshuhudiwa kanisani Nyeri kuchukuliwa hatua za kisheria. Vilevile, maaskofu hao waliokuwa kwenye mkutano huko Turkana pia waliwataka vijana kujisajili kama wapiga kura ili kupiga jeki juhudi zao za kupigania uongozi bora nchini. Maaskofu hao walikutana ili kuzindua kampeni ya msimu wa Kwaresma ambapo watazingatia masuala ya amani, uwiano na haki katika msimu huu wa mwaka. Na shughuli za uchukuzi kwenye barabara kuu ya Maralal Nyahururu zimetatizika mchana kutwa katika eneo la Suguta Marmar, kaunti ya Samburu, baada ya wananchi kuandamana wakilalamikia vifo vya wanawake wanapojifungua katika hospitali ya Suguta. Waandamanaji hao waliwasha moto barabarani na kuharibu lango kuu la hospitali hiyo kabla ya kuliteketeza. Wakazi wanalalamikia utepetevu wa madaktari na usimamizi mbovu wa hospitali. Aidha, wanadai kuwa wagonjwa huagizwa kununua dawa nje ya hospitali na kulipia ada ya ambulensi wanapopata dharura.
Mmoja na tulipomleta hapa daktari ni mmoja, wamama wanaumana watano, anashindwa atashughulikia mgani.
Mwaka jana nilipata kujifungua, lakini niliweza kupoteza mtoto wangu kwa sababu daktari mwenye alikuwa hakunishughulikia na njia yenye ilikuwa inastahili. Uchungu sana kama kina mama, kila wakati tunapoteza watoto.
Nasema ya kwamba challenges ambayo ile nimeona hapa na imesemekana iko ni understaffing. Kuna moja tu MO na sio moja.
Tulipatwa na kifo hapa hospitali ya mama mjamzito ambaye alikuwa anajaribu kujifungua, na kama mwenyekiti wa board hii waita madaktari na specialist wengine wafanye upelelezi.
Na kauli ya kinara wa ODM Daktari Oburu Oginga kuwa chungwa linalenga kiti cha naibu rais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao imewagusa pabaya viongozi wa UDA, haswa kutoka maeneo ya Mlima Kenya. Viongozi hao wamesema kamwe hawatakubali kumsulubisha Profesa Kithure Kindiki kwa kutafuta uungwaji mkono na ODM. Na kama anavyotuarifu Melita Oletenges, viongozi hao wanasisitiza kuwa wana imani na Kindiki kuendelea kuhifadhi kiti hicho kwenye kinyang'anyiro kijacho.
Ngoma ya ndoa ya ODM na UDA ikipigwa kutoka mirengo yote miwili, kiti cha naibu rais anachokikalia sasa Profesa Kithure Kindiki kimeibua mjadala mpana. Kipenga cha mkwaruzano huo kilipulizwa na kinara wa chungwa Oburu Oginga aliyesema kwamba chama cha ODM kinamezea mate kiti hicho. Wandani wa Kindiki wakionekana kukerwa na matamshi ya Oginga.
As far as we are in broad-based government, as one government or broad-based government, the seat of the deputy president is not negotiable.
The seat of Deputy President of the Republic of Kenya, it is not vacant. Professor Kithure Kindiki amekalia hiyo kiti sawasawa.
Hiyo tunasema wakuje juu, waende chini, waende kando, hatuachilii. Kama kuna kitu inaweza fanya tutoke kwa hii serikali na hiyo muungano ni kiti ya namba 2. Tunaambia ODM wa relax.
Naibu wa rais usiku na mchana ni Kithure Abraham Hautugire non-negotiable.
Wakitoa pendekezo kwa ODM ikiwa usuhuba wao wa kisiasa utaisha kwenye ndoa mwaka 2027.
Should the ODM really insist they have to stay in broad-based government, they don't want that seat. We are willing to make one very, very simple compromise. Because the president is UDA, we can lend them Kithure Kindiki to be in ODM and he can still remain as the deputy president of Kenya.
Kindiki akitetewa vikali kutoka pande zote za mlimani.
Mtu anaona msichana mzuri anaitwa kiti ya deputy president, lakini huyu msichana ako na mwenyewe, ni bibi ya mtu, ametolewa mahali.
Lakini kusema kweli, hata nikikuita kwa nyumba yangu, wewe unaniambia niamke ile kiti ninakalia, wewe ukalia ama unakalia ile ninakupatia?
Cheche hizi kutoka Mlima Kenya zikiweka kiunzi kwa ODM kabla hata ya mazungumzo na UDA kuanza. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Haya, tukiachana na hayo ya msichana kutolewa mahari, raia aliyemkimbilia Rais William Ruto jukwani hapo jana huko Wajir na kuhatarisha maisha ya rais alikamatwa leo na kuhojiwa na maafisa wa polisi wakitaka kujua sababu ya kitendo chake.
Kama anavyoarifu Emmanuel To, miundo ya majukwaa ya Rais Ruto yamechangia visa hivyo kuongezeka, Rais Ruto anapoendelea na kampeni ya kuchaguliwa kwa muhula wa pili.
Vijana ya Wajir, asanteni. Hey! Pole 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 pole.
Ni kisa cha hivi punde kwenye msururu wa visa vya raia kumkimbilia Rais William Ruto jukwaani, haswa wakati wa mikutano ya kutoa mtaji wa Nyota kwa vijana. Jamaa huyu kwa jina Ahmed Mohamed akikabiliwa ghafla na maafisa wa usalama wa rais sekunde chache tu kabla ya kumfikia. Jamaa huyo kwa sasa amekamatwa na anazuiliwa akitarajiwa kukabiliwa na mashtaka.
Habari yako boss? Wacha na yeye.
Tukio sawia lilishuhudiwa kule Mombasa na Kisumu kwenye mikutano ya kugawa fedha za Nyota ndani ya wiki moja iliyopita.
If this is a person who had ill intentions, automatically he should have lunged at the president. You never know, he might have been carrying a knife, he might have been carrying a hand grenade, whatever weapon he had. You see? So that is a risk that we should not allow to happen at all, at all, at all.
Ati form si namna hiyo.
Majukwaa ya rais anayotumia kwenye mikutano yake ya hadhara huenda yakawa imechangia visa hivyo, rais akizingirwa na kusakamwa kutoka pande zote na halaiki. Kulingana na wataalamu wa usalama, majukwaa hayo ya mduara kwenye mikutano ya rais huleta changamoto kwa usalama.
And it's high time now the people that are responsible for the president's security relook at all these setups and now come up with new ways of ensuring the president's safety. We have a president who is campaigning for a second term and a president who wants to look a man of the people. And when you want to be a man of the people, you don't have too much security between you and the people that you're trying to bring yourself close to.
Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Emmanuel To, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu tena. Wanahabari katika mataifa mbalimbali na humu nchini walisherehekea siku ya redio duniani kwa matembezi ya amani wakishinikiza uhuru wa wanahabari. Aidha, wanahabari waliitaka serikali kufanikisha uhuru huo wa kikatiba. Dhamira ya mwaka huu ilikuwa ni utumizi wa akili unde kwenye tasnia ya wanahabari. Crispin Otieno anaarifu.
Wanahabari kote ulimwenguni walitumia maadhimisho ya siku ya redio duniani kuangazia hatua ambazo zimepigwa tangu hadi sasa na changamoto zinazowakabili kazini. Jijini Mombasa, wanahabari wakongwe wakiungana na wenzao kuadhimisha siku kwa matembezi ya amani kutoka barabara ya Moi kuelekea mzunguko wa Fontanella hadi uwanja wa Bahania.
Nakwambia halaiki ya mashabiki wa mchezo walikuwa wakisikiliza redio. Redio ndio ilikuwa chombo cha pekee ambacho kilikuwa kikitangaza mashindano ya mipira.
Tunaelekea mambo ya uchaguzi, kwa hivyo redio itakuwa ni chombo muhimu sana katika kuhamasisha wananchi kuhusu mwelekeo wa vile uchaguzi unafaa kuwa, kuhusu kupiga kura. So nahimiza waandishi wa habari wawe makini sana kwa mambo ambayo watakuwa wanaripoti.
Viongozi wengine pia waliungana na wanahabari kusherehekea siku hii.
In terms of World Radio Day, radio is one of the earliest means of communication. And in fact, radio is the most sort of effective way to communicate across the population, from the rural villages to the urban centers, those driving cars and all that.
Radio inafanya information na mkisikia ngoma kutoka kwa radio mna dance pole pole, so radio ni kila kitu.
Radio ni radio.
Na una funny thing about radio, yule anaongea ukimpata physically ni tofauti.
Huu mwaka kauli mbiu ni utumiaji wa akili hunde katika tasnia ya wanahabari ili kuboresha sekta ya utangazaji. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.